Mkesha wa Kristo Mass ni usiku wa kuzaliwa ufalme wa nuru katika maisha yako.
Tarehe 24 ya mwezi wa 12, Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, mkesha mkubwa ambao tumeuzungumza kwa muda mrefu, tumeutazama na hatimaye muda umefika sasa kuweza kuzipata update za moja kwa moja. Maandalizi ya mkesha Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo. Tayari saundi imeanza kufungwa, big screen zimeanza kufungwa. Ukijaribu kutazama namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa. Hii ni big screen LED imeshafungwa kwa ajili ya kutazama na kuendelea katika mkesha mkubwa ambao unafanyika hapa. Ni mkesha wa Kristo Mass kutokea Kimara Temboni, Ngome ya Yesu Kristo, kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hapa pote panapangwa viti na viti tayari vimeshafika eneo hili kwa ajili ya kuweza kufuatilia mkesha huu, lakini pia light za kutosha. Ukijaribu kutazama pia taa zimeshafungwa. Ni mkesha ambao ni kama mchana kama usiku, usiku kama mchana na mchana kama usiku, kwa sababu taa za kutosha zinapatikana hapa, viti vya kutosha zaidi ya viti 2000 au 3000, ikiwezekana 10,000 vinawekwa hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kutazama mkesha mkubwa hapa Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Haya ndio maeneo ambapo viti vitapangwa kwa ajili ya mkesha mkubwa wa tarehe 24 ya mwezi huu wa 12. Nazungumzia kesho jioni saa 12 mkesha unakwenda kuanza. Wewe uko wapi kwa sasa? Njoo Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hii ni saundi iko tayari hapa, imeshafungwa na kila kitu kinaenda kusikika kwa uzuri kabisa. Hii ni historia nyingine inaenda kuandikwa ya mkesha wa Kristo Mass kutokea Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Pana magari yanayotoka na kuelekea Magufuli Mbezi stendi, kituo cha kushuka ni Kimara Temboni. Ukifika hapa unakuwa umefika moja kwa moja kushuhudia mkesha. Maandalizi yamenyooka sasa.
Mkesha wa Kristo Mass ni usiku wa kuzaliwa ufalme wa nuru katika maisha yako.